Sufyan ibn Abdullah ibn Thaqif aliwahi kumwambia Mtume, ya Rasulullah, allimni anil islam la as'aluhu anhu ahadan ghairak, nifunze mimi juu ya Uislamu suala au jambo ambalo sitakwenda kumuuliza mtu yoyote zaidi ya wewe utakalonifunza. Allimni. Mtume akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nina imani na Allah kisha kuwa na msimamo juu ya hilo. Muamini Allah kisha kuwa na msimamo. Ahmad bin Banan anaingia katika ufalme na mamlaka ya Amiri al-Mu'minin Ahmad bin Tulun, mwanachuoni mkubwa Ahmad ibn Banan Abul Hasan. Akifika anazungumza neno hili mbele ya mfalme, ittaqillaha ya amira al-mu'minin. Ahmad ibn Banan anamwambia mfalme au anamwambia Amiri al-Mu'minin Ahmad ibn Tulun, ewe Ahmad ibn Tulun, muogope Mwenyezi Mungu wewe. Anamwambia neno la kumwogopa Allah. Faghadiba amirul mu'minin, akakasirika amiri wa Waislamu Ahmad ibn Tulun. Wenyewe anasema fataghargharat ainahu min alghadab, macho yake yamewiva kutokamana na hasira zile. Walio pembeni yake wakasema, ataqulu li amiri lmuminina ittaqillaha man anta, wewe una cheo gani mbele ya amiri lmuminina mpaka umwambie amuogope Mungu? Wewe una cheo gani mbele yake? Basi kwa kitendo kile Amiri lmuminina akasema, jawi'u lahu lasad, sujinuhu, mfungeni huyu kijana. Thumma jawi'u lahu al-asad, kisha mpeni yule simba wangu njaa, fauqa thalatha layali, kwa muda wa siku tatu. Thumma khallu bainahu wa baina al-asadi, kisha baina yake na simba waekeni pamoja. Hatta la andhura au hatta la ajidu min idhamihi shay'an wala min lahmihi, sitaki kuja kukuta mifupa yake wala sitaki kuja kukuta nyama yake. Lianna al-asadi, kwa sababu yule simba wangu sayaksiru min idhami, atampasua na kumvunja vunja mifupa yake. Mfungeni gerezani. Akachukuliwa Ahmad bin Banan Abul Hasan, kafungwa gerezani. Kisa akamwambia mtu ittaqillah, muogope Mungu. Kafungwa gerezani Ahmad bin Banan. Imani haikumfanya yeye kusema mimi nimesema vile labda kwa kitu fulani, la lo, imani yake haikumtoa katika taa, imemweka pale pale katika taa. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim. Wamemfunga gerezani huko. Famarra thalatha layalin, siku tatu zikakatika. Amirul Mu'minin Ahmad bin Tulun akatoka kwa ajili ya kwenda katika gereza alilomfunga Ahmad bin Banan. Anafungua mlango, sema walamma fataha albabu biyadihi, kipindi anafungua mlango kwa mikono yake, wajada Ahmad bin Banan sajidan wal asadu fi janibihi mutaqtaqu ra'sihi lillahi ta'ala wa huwa yaqul subhana rabbiyal a'la. Anasema nafungua mlango namkuta Ahmad bin Banan amesujudu na yule simba mwenye njaa ya siku tatu basi yuko pembeni, mutaqtaqu ra'si, kichwa chake na kitikisia yule simba ameelekea mbinguni, anasema subhana rabbiyal a'la, utakasifu ni wa Allah aliye juu. Anasema Ahmad bin Banan, Ahmad bin Tulun anasema nikamwamsha Ahmad bin Banan, istayqidh, amka amka, qum, simama. Ahmad ibn Banan akakaa kitako, akamwambia kaifa haluka bainaka wa baina al-asad, hebu niambie hali yako ilikuwaje baina yako wewe na huyu simba? Akamwambia hali bi khairin kama tarani. Waone watu waliokuwa wamepata imani. Anamwambia hali yangu mimi ni nzuri kama unavyonikuta hivi, hali yangu mimi ni nzuri. Akamwambia madha kunta takhafu, kitu gani ambacho kilikuwa kinakupelekea katika hofu? Akamwambia ayamassani hadha al-asadu bisui walakin lam yamsasni bisu, nilikuwa ninaogopa huyu mnyama asije akanigusa. Lianni wada'tu alwudhu fawqa thalatha layali, kwa sababu mimi nilikuwa nimetia udhu siku tatu, sasa ninaogopa asije akanigusa, atakuja kunitoa na kunitengua udhu wangu kwa najisi alionayo.
Ahmad bin Banan anasema maneno yale, Ahmad ibn Tuluni akasema ashhadu an la ilaha illa Allah laqad asaitu Allaha ma'siyatan lam yaghfir li dhanbi, nimemwasi Mungu kwa hatonisamehe. Ahmad ibn Banan akamwambia inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kafunguliwa milango Ahmad ibn Banan kaenda zake, kaikwa na simba mwenye njaa siku tatu. Kwa imani tu, hakuwahi kutafunwa na simba wala hakuwahi kutafunwa na mdudu yoyote, bado anaendelea na taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani katika sisi kafikia daraja hii? Siku moja Nabii Musa aliisifu imani yake, naatahu imanahu inda rabbi, kaisifu imani yake mbele ya Allah. Mimi imani yangu kubwa ya Rabbi, mimi imani yangu kubwa. Allah anamwambia innali la abidun, mimi namja, lahu imanun, ana imani aqwa min imanik, yenye nguvu zaidi kuliko imani yako, mimi ninamja. Akamwambia idhhab ila shi'abi fulan ibn fulan, idhhab ila shi'abi fulan, nenda katika sehemu fulani katika mabonde fulani. Satajidu dhaka ar-rajulu alladhi akhbaruka, utamkuta huyo mtu ambaye ninakupa habari naye ni yake, fi makani, katika sehemu yake. Sayyidina Musa akatoka mpaka kufika kule sehemu. Akifika wajada fulan, akamkuta mtu amekaa kitako pale, muthajiyan bithawbi, amejifunika maguo. Akaenda akamwamsha, ya hadha, ewe bwana wewe, inna Allaha amarani alyawma. Nabii Musa anamwambia leo Mwenyezi Mungu ameniamrisha an akhudha min junubika shay'an thumma arsalahu ilayhi. Mungu kaniambia nije nichukue ngozi yako, au nije nichukue mimi kipande katika ngozi, qit'a min junubik, sehemu katika ngozi yako Allah anaitaka nimpelekee. Yule bwana akamwambia man ladhi arsalak, bwana anamuuliza nani kakutuma wewe? Akamwambia arsalani Allah, kanituma Mwenyezi Mungu. Bwana akachukua kisu akawa anajikata mapande ya mwili ili apate kumpatia, alafu anamwambia ud ila rabbik, nenda kwa Mola wako ya kwamba mwambie ayaghfiru li dhambi, anisamehe mimi dhambi zangu. Mtu yuko tayari kukata mwili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iman, anna al-iman rasihun yaf'alu al-aajib wa tasna'u al-mu'jizat. Imani utamu wake inafanya ajabu na inaleta miujiza, ndio maana ya imani. Shekupata imani ya namna kama hiyo. Tunajiandaa na imani kwa lengo la kuupokea mwezi wa Ramadhan, kwa sababu Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao muna imani. Watu wa imani ndio wanaotakiwa. Wenye imani ni kina nani hao? Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili was sailin wa fil riqabi wa aqama as-salah wa ata az-zakah wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Watu wenye imani wana aina sita za imani. Wamemwamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, wameamini siku ya mwisho, wameamini shari, kheri, hizi zinatoka kwa Allah. Shari apatazo, kheri zinazotokea anazopata zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wametambua nabilukum bisharri wal khairi fitna, nabilukum bil amwali wal anfusi wath thamarati wa naqsi, yani yote Mwenyezi Mungu amewapa. Hawa ndio watu wa iman, sio watu wa kawaida, sio watu wa kawaida. Hawezi kufanania mwenye Uislamu na mwenye imani. Muislamu atafanya tu matendo yake dhahir, watu wapate kumuona, sawa. Yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ilaha illa la ilaha illa huwa, hajulikani huko huko wala hajulikani huko, la ilaha ulai la ilaha ulai. Wa minan nasi man yaqulu amanna, kwani si wapo baadhi ya watu walisema tuna imani. Amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamhadaa Mwenyezi Mungu, wanafunga wajionyeshe tu kwamba na sisi tunafunga, kwa kuwa tuko katika miji ambao watu wanafunga, hatuwezi kukaa tunakula, na sisi lazima tufunge. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamhadaa Mwenyezi Mungu na watu wenye imani. Wama yakhdauna illa anfusahum, watambue ya kwamba hawamhadai Mungu, wanajihadaa wao wenyewe. Tena Allah anasema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim ghishawa walahum adhabun alimun bima kanu yaksibun. Allah ameifanya nyoyo zao kuwa ni susuavu, tena kashati ya muhuri, kashati ya muhuri. Khatama Allah ala qulubihim wa ala absarihim, katika nyoyo zao, katika macho yao, katika masikio yao, ghishawa. Subhanallah. Sasa tumwombe Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu watakaoikosa imani, atujalie katika watu ambao tutaipata imani hiyo khalisa, ayasiha lillahi alamal, ili yasihi kwa ajili ya Allah matendo yetu. Sasa innal iman arrasikh, imani utamu wake, tafalu alaajib wa tasnau almu'jizat, inafanya maajabu, inaweka miujiza. Wewe mtu anakubali kuitoa roho yake kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema la yuminu ahadukum hatta akuna habba ilayhi, mimi nitampa mahesabu mtu mwenye imani yule ambaye nitakuwa mimi kwa kwake napendeza zaidi. Thalathatu minkunna wajada bihinna alawata aliman, kuna watu aina tatu watakuwa wameipata sana imani, watu watatu hawa, ayakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, iwe Allah na mtume wake wanapendeza zaidi kushinda chochote kwake. Ndio ile taa. Alla yuhibba almar la yuhibbu illa lillah, ampende mtu isipokuwa kwa ajili ya Mungu. Wa an yakra an yauda fil kufr kama yakra an yakdhafahu Allahu fi nnar, achukie kurudi katika kufanya matendo ya kikafiri kama vile anavyochukia kuja kutupwa katika moto wa Jahannam. Huyu kapata imani, iwe Allah na mtume anapendeza zaidi kwake, iwe hampendi mtu isipokuwa kwa ajili ya Allah, na iwe anachukia kurudi katika matendo ya kikafiri. Kama mwezi wa Ramadhani ushakuja, yale matendo maovu yote yalikuwa umeyafanya nyuma, hebu potezeana nayo. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah, mcheni Mungu, itizameni nafsi, zitizameni nafsi zenu, nini mmekitanguliza kwa ajili ya Allah. Hapa ndio unaifanyia assessment nafsi yako na imani ulionayo. Allahumma tahhir a'malina minan nifaq wa a'malina minar riya. Mwenyezi Mungu tutengenezee sisi matendo yetu yasalihishe kutokamana na nifaq na uyasalihishe kutokamana na kujionyesha. Amin, amin, amin rabbal alamin. Tunajitenga na hizi nadharia ili tujipeleke katika nadhariyatul iman. Hubayb ibn Adi analazwa katika khashabati salbi, anataka kuchinjwa. Watu wanamwambia atuhibbu an yakuna Muhammadan makanaka wa anta najin, unapenda hapa awepo Muhammad wewe uokoke? Khubayb anasema la uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa mali wa anna Muhammadan yujazu bishaukatin, sitaki mtume wangu huko aliko yukhadhu bishaukatin, achomwe na mwiba, mwiba tu achome, nyinyi malizeni tu, lakini yeye anataka awepo na amani. Watu wametoa roho, wamemchinja vikali, wamemtoa macho, wamemtoa pua, wamemtoa utupu, wamemtoa ulimi, yani wanamuua, yumathiluna huwa huwa hayyan, wanammaliza akiwa yuhai. Hii ni imani ya hali ya juu. Nani yuko tayari kuipeleka roho yake kwa Mwenyezi Mungu kwa kuitetea imani yake? Nani yuko tayari kwa hilo? Tambua ukifa hujafa wewe, Mwenyezi Mungu anaendelea kukuruzuku. Si alisema katika Qur'ani, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadl ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Sikiliza kauli ya mwisho aliyozungumza Mwenyezi Mungu, wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Usije ukafikiri mtu akifa katika njia ya Allah kwa kuitetea njia ya Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote vile, kapigana, akajitolea kwa mali yake, kwa nafsi yake, kwa vyovyote vile anavyojisikia mwenyewe, kaamua kujitolea kwa Mungu, Amekufa katika njia hiyo. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi bal ahyaun, hawa wahai, inda rabbihim yurzaqun. Mungu anaendelea kuwapa na kuwapa na tena. Ndio Mtume alipoenda safari ya Isra wa Miraj, raa aqwaman yahsuduna fi hadha al'am wa kullama hasadu adat kama kan, wanavuna wanalima wanavuna hapo hapo, wanalima wanavuna hapo hapo. Hawa ni kina nani? Mbona kina wakilima wanavuna hapo hapo? Haulai almujahiduna fi sabilillah alladhina amanu bi rabbihim, hawa ndio watu waliokuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, mujahiduna fi sabilillah walmuwahiduna bidari lkhuldi sukana, wenye kumpwekesha Mungu wakawa na imani na Mungu, wataishi katika madar au katika nyumba ambazo huko wataishi milele na milele na tena. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Yani mnaambiwa mwe mna furaha, furaha ambayo hamtopatwa na huzuni hata siku moja. Ndio maana Allah anasema vipi katika Qur'ani? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Kwanza dhikri katika dunia na mambo kama haya jihad yaliwapelekea wakapata utulivu. Allah amewapa utulivu wao, amewapa utulivu wao. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao watasema kwamba sisi tumemwamini Allah kisha wakawa wana msimamo na hilo. Allah anasema qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika, siku akifa huwa wanateremka malaika fulani, malaika hao wa rauhu wa raihanu wa jannatu naim, wanakuja kuwapepea, wanakuja kuwapa sakina nzuri, rauhun wa raihanun wa jannatu naim, wanawabishiria la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hamna hofu. Wabishiru bil janna, nendeni peponi. Iman, kuwa na msimamo katika imani yako. Watu wana imani hawana msimamo, watu wengine wana imani msimamo hana, wengine wana msimamo lakini imani hawana. Msimamo wangu mimi ni Muislamu, habadiliki katika Uislamu wake, lakini hana imani, hana imani. Mwingine ana imani lakini msimamo hana, akitetereshwa kidogo tu naye anatetemeka. Subhanallah. Sasa tuichukulie imani uzito wake na mambo yanayofanywa ndani ya imani. Mtukufu wa Islam, man sama ramadhana imanan, mtu akifunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, wahtisaban, na akataraji katika somo yake, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, Allah huenda kusamehe madhambi yake yaliyotangulia. Yahtaju ila al-iman, Ramadhani inahitaji imani. Waweza ukayambulia katika saumu zako zote ulizozifunga huna ulichokipata isipokuwa umekaa na njaa na kiu tu. Wewe umefunga uko kwenye makeram, wewe umefunga uko kwenye matelevision unatizama anasa za dunia, wewe umefunga uko katika mabao, wewe umefunga unazua, wewe umefunga unasema uongo, umefunga unafitinisha. Yani umefunga ile saumu yako mashubatun bin naqis, imechanganywa na mambo mapungufu mapungufu tele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man adraka siyamu al-yawm, atakayepata saumu katika siku, fala yarfuth wala yaskhab, asitukane wala asiseme vibaya, yani asifanye yale matendo yote ambayo yatamtoa katika ule uhakika wa saumu yake. Fa in qatalahu ahadun falyaqul inni saimun, fa in qatalahu au sabbahu ahadun falyaqul inni saimun. Mtu akikujia akataka kukutukana, akataka kupigana na wewe, mwambie bwana, mimi nimefunga, siwezi kuibatilisha saumu yangu kwa matakwa yako wewe. Asaumu junna, saumu ikuwekee kingo. Na si Ramadhani tu, miezi yote bakia katika imani ya uhakika, ili Mwenyezi Mungu akichukua roho yako, wale malaika wateremke, tatanazzalu alaihimul malaika. Na ukiwa na imani vizuri, Mwenyezi Mungu maisha yako anayafanya kuwa matamu. Hakika Allah kalisema hili katika Qur'ani, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanujziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan, atakayetenda matendo mazuri, ile la yalitkum min a'malikum shay'a, yani matendo yako yasipunguzwe chochote. Man amila salihan min dhakarin au untha, iwe ni mwanamme iwe ni mwanamke, wa huwa mu'minun, halafu ana imani ya kweli, huyo mtu ni muumini. Falanuhiyannahu, tutamuishisha mtu huyu hayatan tayyiba, maisha tamu kabisa. Wala nujziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tena tutawapa ujira mkubwa kwa yale waliokuwa wameyafanya katika ulimwengu wao. Na ndio maana watu waliopewa imani ni watu wa hali nyingine mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa imani ni watu wa hali nyingine, si wa kawaida. Lakini miji haina imani, watu hawana imani. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh. Mwenyezi Mungu anasema lau watu wa ardhini, watu wa miji, watu wa mitaa wangelikuwa na imani ya ukweli, ningeliwaletea baraka katika mitaa yao, watoto wakawa wazuri, mimea ikawa mimea vizuri, hawatoshtakia njaa, watu watakuwepo katika masajidul khair, watakuwepo katika majalisun nur, yani watakuwa wamefungamana na vyote hivyo kwa ajili ya Mungu, wataletewa baraka mbinguni na ardhi. Ziko wapi imani? Tuna baraka sasa hivi? Labda mitihani ndio inakuja, labda mitihani ndio tunapatana nayo. Imani imetoweka, haipo.